Zimechacha katika kaunti ya Kisii ambapo maadhimisho ya mwaka huu yamepangiwa kufanyika. Ukarabati wa maeneo kadhaa unaendelea ili kuhakikisha kuwa yote yote yako shwari kabla ya sherehe hizo. Crispin Otieno anatujuza zaidi.
Ikiwa ni miezi miwili kabla ya sherehe za kitaifa za Madaraka kuandaliwa, mwaka huu itakuwa ni zamu ya kaunti ya Kisii kuwa mwenyeji wa sherehe hizo za kitaifa.
Gavana wetu ametokelezea vizuri.
Na sasa kaunti ya Kisii imeanza kujipanga kuwakaribisha wageni. Gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae akisema kuwa wako tayari.
Kila mtu atakuwa hapa na itatuletea heshima sana kama kaunti, na hiyo itaendelea kupigana kuwaletea functions hapa. Hata pengine tunaomba Mungu kama sijatoka nilete hata devolution conference hapa.
Na sasa kaunti ya Kisii imeanza kujipanga kuwakaribisha wageni. Gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae akisema kuwa wako tayari. Kutangazwa kwa ujumbe huo kwa wakazi wa Kisii na viunga vyake, barabara nyingi maeneo haya zikikarabatiwa, wenyeji nao wakitoa hisia zao kuhusu mchakato huu mzima.
Kwanza nataka nishukuru sana serikali kuu yetu ya Kenya kwa kutuangalia sisi kama Wakisii na kufanya jambo la historia kubwa kwa sisi kama Wakisii kuwa na occasion kubwa kama hii.
Maana especially kama sisi madriver, maana tunaona mabarabara zetu gavana wetu mheshimiwa ametutengenezea. Maana hapo nyuma tumekuwa tukihangaika sana, maana magari imekuwa ikiharibika, maana kila mahali ilikuwa ni potholes. Lakini sasa sababu hizo barabara zimetengenezwa, at least tunajisikia vizuri kabisa.
Mkutano huo utakaoandaliwa katika uwanja wa Gusii unatarajiwa kuwapa wenyeji fursa ya kuonyesha ulimwengu mandhari na tamaduni za jamii ya Omogusii.
Tabaka soapstone na mambo mengi ambayo Wakisii walikuwa wanafanya, vile msichana alikuwa anaolewa, vile kila kitu ya utamaduni.
Ikiwa ni mara ya kwanza kwa serikali ya kaunti ya Kisii kuandaa hafla ya kitaifa, wenyeji hapa wakijawa na furaha kutokana na maendeleo yanayoshuhudiwa katika mji huu. Ama kweli mgeni njoo mwenyeji apone. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.